Dalili nne zinazotenganisha matajiri na maskini. Watu wengi sana wana ndoto za kufanikiwa kifedha na kuwa na maisha mazuri. Ila ukweli ni kuwa ni watu wachache tu ndio huwa wanafanikiwa kufikia malengo hayo. Ingawa ni ukweli kuwa kila mtu anayo nafasi ya kufanikiwa kwa kiwango cha juu katika maisha yake, ni vyema kujua kuwa ukishindwa kukabiliana na tabia zinazochangia umaskini katika maisha yako, basi itakuwa ni ngumu sana kwa wewe kufanikiwa katika eneo la kifedha. Ni rahisi sana kujua kama uko katika njia ya kufanikiwa kifedha ama unaelekea kufeli katika kutimiza ndoto yako kujipatia uhuru wa kifedha. Kabla hujaendelea zaidi, ni vyema ukajichunguza katika maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza ni aina ya madeni ulionayo. Kiuchumi kuna madeni mabaya na madeni mazuri. Madeni mabaya yana dalili mbili. Moja ni yale ambayo fedha inayopatikana kwa kukopa huwa inanunua vitu vinavyoendelea kuchukua pesa katika kipato chako. Dalili ya pili ni kuwa vitu unavyonunua kwa deni baya huwa haviingizi fedha kabisa kwako. Kwa mfano, kama unakopa pesa kununua nguo, televisheni kubwa ya kuweka chumbani kwako, hili ni deni baya. Kama unakopa pesa kwa gari ambalo sio la kibiashara, hili ni deni baya. Kama unakopa pesa kulipa kodi ya nyumba, hilo nalo pia ni deni baya. Ili kujua mwelekeo wako wa mafanikio ya kifedha, chunguza aina ya madeni ulionayo leo. Je, una madeni mabaya ama mazuri? Jitahidi kadiri unavyoweza kutojiweka katika madeni mabaya kabisa maishani. Pili ni vyanzo vya kipato. Bila kujali leo uko katika hali gani ya kifedha, ni muhimu sana kujiwekea zaidi ya chanzo kimoja cha kifedha. Ni hatari sana kuwa na chanzo kimoja tu cha fedha katika maisha yako. Jitahidi kuwa na mipango na kufanya juhudi za kufanikiwa kuwa na chanzo zaidi ya kimoja cha kipato. Inashauriwa kama wewe ni mwajiriwa, tumia sehemu ya kipato chako cha kila mwezi ili uweze kuanzisha biashara mbadala pembeni ya kukusaidia. Hivi hujawahi kujiuliza kwa nini tajiri mkubwa wa Uingereza Richard Branson ana makampuni zaidi ya 400 ama Mohamed Dewji wa Tanzania ana makampuni zaidi ya 40? Vipi kuhusu Dangote na Bakhresa? Jitahidi kadiri unavyoweza kutengeneza vyanzo vya ziada katika maisha yako. Kama una chanzo kimoja tu cha mapato, ujue hiyo ni njia ya kuelekea umaskini. Hujachelewa, fanya bidii, uanze leo. Dalili ya tatu ni akiba ya uwekezaji. Kama fedha yako yote huwa unaitumia na inaisha bila kuwa na kiwango chochote kile unachoweza kuweka akiba na kwa ajili ya uwekezaji wako hapo baadaye, huo ni mwelekeo wa umaskini. Jitahidi kadiri uwezavyo kuwa na uwezo wa kuweka kiwango hata kidogo kwa ajili ya akiba au uwekezaji wa baadaye. Usijali ni kiwango kidogo kiasi gani unachoweza kuweka leo. Hebu jiulize, tangu umeanza kazi au biashara, kama ungekuwa unaweka hata 50,000 tu kila mwezi, leo ungekuwa na akiba kiasi gani? Na hii inawezekana kabisa. Baada ya kujichunguza katika maeneo hayo matatu, ni vyema ukajikagua na kuangalia kuhusiana na dalili zifuatazo kama unazo katika maisha yako ama la. Kwanza ni kipato na matumizi yako vinalingana. Kama kazi au biashara unayofanya inaweza kukusaidia kujipatia mahitaji muhimu tu, huwezi kabisa kuwa na akiba ya kutosha, huo unaitwa ni mtego wa umaskini. Watu wengi sana wapo katika kundi hili. Kila siku wanaenda ofisini wakiwa wamevalia vizuri, lakini pesa yao ya mwisho wa mwezi inatosha kuwasaidia kusukuma siku tu, yani kusurvive, lakini haiwezi kuwafanya wafanikiwe. Chunguza unachofanya leo na jiulize, kinakusaidia kusukuma siku ama kinakupeleka katika mafanikio? Kumbuka, kadiri unavyochelewa kuchukua hatua ndivyo unavyozidi kudumbukia katika lindi la umaskini. Fanya maamuzi. Kingine ni kabla ya mwisho wa mwezi umeishaishiwa. Kama unajikuta wewe ni mtu ambaye huwezi kumaliza mwezi mzima kwa kutumia kipato cha mwezi uliopita, ni lazima ukope katikati ya mwezi, tena si kwa ajili ya uwekezaji, bali kwa ajili ya chakula, nauli, mavazi, basi hii si dalili nzuri kwako. Hii inamaanisha kuwa unachofanya sasa bado hakijajenga uwezo wa kukufanikisha kifedha maishani mwako. Hivyo ni muhimu kuchukua hatua za haraka ukirekebishe hali hii. Pengine inaweza kuwa tofauti kwa mtu ambaye ndio anaanza biashara na bado haijakuwa. Lakini kama hali hii itaendelea kudumu kwa muda mrefu bila dalili ya mafanikio, inamaanisha kuwa umuhimu wa kuchukua hatua za haraka za kufanya mabadiliko ya maisha yako. Kingine, huna mpango mkakati wa kufanikiwa kifedha. Hakuna aliyefanikiwa fedha kwa bahati mbaya katika maisha yake. Kila aliyefanikiwa kifedha basi ujue alikuwa na mpango huo siku moja huko nyuma. Inashangaza watu wengi ukiwauliza katika maisha yao kuwa wana mpango gani kuhusiana na eneo la fedha, Huwa wana mpango wote ule, hawajui kesho wanataka nini, wanataka kufanikiwa kwa kiwango gani cha fedha pia. Jiulize leo, hivi una mpango wowote katika maandishi unaoeleza kuhusiana na namna unavyotaka kufanikiwa kifedha hapo baadaye? Kama mpango huo haupo katika maisha yako, maana yake ni kuwa bado hauko tayari kufanikiwa. Usiache wiki hii iishe kabla hujapata muda kujiuliza na kupanga mpango mkakati wa mafanikio yako ya kifedha. Utafanya nini na kwa muda gani? Upate faida kiasi gani na kadhalika. Na kila wakati upate muda wa kupitia mpango wako ili usitoke nje ya mstari. Jambo la mwisho la kuangalia ni kama huna nidhamu kwenye mambo yako binafsi. Inashangaza kuona watu ambavyo wana nidhamu na bidii ya kazi wanapokuwa wameajiriwa, lakini inashangaza watu hao hao wanapokuwa wanafanya ama kufuatilia mambo yao wenyewe wanavyokuwa wana nidhamu kabisa. Kama nguvu na nidhamu ile ile wanayokuwa nayo kwa kazi za mwajiri wao wangekuwa nayo kwa kazi zao binafsi, bila shaka wangefanikiwa sana. Kila unapofanya jambo lako binafsi, hebu jiulize, hivi naweka nidhamu ya kutosha na bidii ya kutosha sawasawa na kama ningekuwa chini ya uangalizi? Haujawahi kuona watu wanafanikiwa kuwa wakurugenzi wa kampuni kubwa wakiwa wameajiriwa, lakini wakianzisha za kwao zinakufa? Ama watu ni walimu wa ujasiriamali katika chuo kikuu, lakini kibanda chake cha M-Pesa kimeshakufa. Kama unafanya kazi ama unasoma, jaribu kuangalia masaa baada ya kutoka kazini ama shuleni huwa unayatumiaje. Hapo ndipo utajua kama unaelekea katika mafanikio ama la. See you at the top.